Yangu sasa, jambo lolote ambalo waona kwamba hili litaharibu akhira yako, kaa nalo mbali, hata kama lina raha na maslahi kiasi gani. Waona jambo hili litaniharibia akhira yangu, Mola wangu hayuko radhi na hili, kaa mbali nalo. Usilitafutie tafutie namna ukalipamba liwe laonekana zuri na hali ya kuwa ni baya. Jiepushe na kile ambalo litakuharibia akhira yako, na likimbilie kile ambalo litaimarisha akhira yako, itaimarisha mafungamano baina yako wewe na Mola wako. Na miongoni mwa mambo makubwa kabisa ambayo Muislamu atakiwa ayawekee mkakati katika maisha yake ya kila siku ni hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkakati wako wa kuimarisha dini na kuipigania dini. Kila mmoja katika sisi ana nafasi ya kuimarisha hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mashekhe, duat, walinganizi mbalimbali, waalimu wa madrasa, wanafunzi wanaosoma katika vyuo, mna nafasi kubwa sana ya kuipigania hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio ukawa mtaji wenu wa kuwekeza akhira. Angalia umeitumikia dini kwa kiasi gani. Na miongoni mwa mambo muhimu kabisa kuitumikia dini hii ilmu ash-shar'i, elimu ya dini ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lazima uwe na mkakati nayo. Wazazi, walezi wana nafasi kubwa sana katika kulitumikia hili. Vijana, wazee, wanaume, wanawake wana nafasi kubwa sana ya kuwekeza katika upande huu. Matajiri na maskini, watu wote kwa ujumla ambao wamekubali kumkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na kuamini kwamba iko siku ya mwisho, wana nafasi kubwa sana ya kuijenga hii dini na kuipeleka mbele, na wakifanya hivyo watakuwa wamewekeza katika akhira yao. Sasa tuwekeze katika akhira. Katika njia muhimu kabisa nataka kuizungumza ni kuitumikia elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi hatulipi nafasi jambo hili. Nitamalizia hutuba yangu katika upande huu. Jambo hili tumekuwa ni wazembe mno katika kulipigania. Utaona wazazi wana malengo makubwa kabisa na watoto wao katika kuimarisha elimu zao za dunia. Ni jambo zuri linalofaa, bali ni jambo wakati mwingine wanawazuoni wanasema kuisoma hii elimu ya dunia yetu, watu wakawa madaktari, mainjinia, ni fardhu kifaya, kwa maana ni faradhi ya kutoshelezana. Lazima wawepo madaktari, lazima wawepo mainjinia, lazima wawepo kadha, lazima wawepo katika jamii yetu, lazima watu hawa wawepo, na hawawezi kuwepo kama hawakusoma, bali wakati mwingine inakuwa ni fardhu ain. Lakini je, kuwatengeneza watakaopanda juu ya mimbari hii siku ya Ijumaa ni jambo gani hilo? Ni wajibu au sio wajibu? Wale watakaosimama katika maharibi za misikiti kila siku swala tano watuswalishe kwa usahihi, hakuna uwajibu wa kufanya hivyo. Wale watakaokisomesha kitabu cha Allah kutoka mwanzo, min sighari ilmi ila kibarihi, kuwasomesha watoto wa Kiislamu na watu wazima, wanawake na wanaume, hakuna uwajibu wa kufanya hivyo. Sasa sisi twawekeza sana kwenye dunia yetu, akhira yetu tumeisahau, hatuna mikakati nayo. Sisemi kwamba hatutoi pesa, maana hata mimi nalipa walimu, natoa mchango mimi, natoa mchango msikitini. Hilo pesa si kila kitu. Nani kukwambia pesa kila kitu? Una mikakati gani? Mipango ipi? Mbona kule una mipango na mikakati? Leo madarisi za Kiislamu zimekuwa ni dhaifu, walimu wa Kiislamu wa madarisi wamekuwa wanyonge, wanafunzi katika vyuo vya elimu wamekuwa ni madhalili, wanataabika, misikiti haina uangalizi. Je, hakuhitaji mipango? Hakuhitaji kutia juhudi hapo? Hiyo mipango mwaipeleka wapi? Si mmesoma nyinyi, mwaijua dunia vizuri, mwaweza kupeleka mambo vizuri. Kwa nini hamlipangilii jambo la dini? Kila mmoja katika sisi anayo nafasi ya kufanya hivyo, lakini kuna watu wao hawako tayari kwa hilo, kwa sababu hataki kuwa kimbelembele katika jambo la dini, ataonekana mshamba mshamba hivi, darueshi darueshi.
Sasa wewe ukiona kwamba dini ni tatizo kwako, una mambo yako katika dini uliyochagua, kaa pembeni. Allah subhanahu wa ta'ala atawaweka watu ambao wataitumikia hii dini na wala wewe hutahitajika. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Mkigeuka nyinyi kwa sababu ya kiburi cha nguvu zako, pesa zako, ukubwa wako, ukaamua upuuze jambo la dini, Allah subhanahu wa ta'ala atawaleta watu ambao wataipigania hii dini. Yastabdil qauman ghayrakum, atawabadilisha watu wengine wasiokuwa nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, kisha hawatakuwa mfano wenu nyinyi, mabahili, wenye vibri, wachoyo, mahasidi, hawatakuwa kama nyinyi, watakuwa ni watu safi. Hivyo hivyo mashehe, kama wewe waona kwamba wataka kutumikia hii dini ili dini ikutumikie kwa maslahi yako, upate dunia, uko kwenye dini, umevaa vazi la dini na joho la dini, lakini una target zako na malengo yako wewe ili dini ikutumikie, hutafanikiwa. Allah subhanahu wa ta'ala atabadilisha, ataleta watu wengine madhubuti zaidi kuliko nyinyi na hawatakuwa mfano wenu. Sasa tutakayoyafanya sisi ni kwa ajili ya ile ghadi yetu, kesho yetu, kwa maslahi ya nafsi zetu, si kwa maslahi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah hatadhurika chochote na ujeuri wako, kiburi chako, mali yako, mipango yako, makiri zako. Allah hadhuriki wala dini haitadhurika, utadhurika wewe. Kwa hiyo tengeneza akhira yako. Jambo lolote ambalo waona hili litaimarisha akhira yangu, basi liendee na liwekee jambo la dini mikakati. Kaa na wenzako, pangeni, angalieni kupeleka dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mbele kwa weledi kabisa, kwa elimu na busara na hikma. Hizi ndio nasaha zangu ambazo nitanguliza kutokana na aya hizi ambazo nimezisoma. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum
Ulaika humul fasiqun,